Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Na malengo tuliojiwekea yameweza kutimia 100% katika mchezo huu kwa sababu mwanzo tuliingia katika mchezo huu kama ni revenge match kwa sababu raundi ya kwanza tuliweza kupoteza na tuliangusha pointi na ambazo ndo mpaka saizi zinatupa tabu kidogo kuweza kufikia kwa watu wa kwanza waliokuwa na pointi zao. Kwa hiyo na imani tuliingia katika mchezo huu tukisema hii ni revenge match na tumeweza kucheza vile mwalimu alivyotuandalia na tumeweza kupata matokeo. Kikubwa tulichokuwa tunaangalia kupata matokeo na kuzidi kukusanya pointi, na kama tulivyojiwekea sisi katika mechi zilizobaki zote kuweza kupambana na kuweza kushinda katika kila mchezo.
Shomari, kwa nini mnapata tabu?
Tabu hatupati isipokuwa tu ukiangalia maandalizi ya mchezo yanakuwa ni ya muda mfupi sana na mechi zipo nyingi. Ukiangalia sisi kikosi chetu tumetoka katika mashindano ya kimataifa, kwa hiyo mechi zipo nyingi na tunakuwa na recover ndogo, kwa hiyo lakini sisi kama wachezaji tunajiandaa na tunafanya vizuri katika michezo iliyobaki.
Bwana, tumempata Nyanda Kibao. Vipi mzee?
Eh bwana, poa.
Gudi gudi.
Good good, namshukuru.
Mimi kwanza nikupe hongera kwa kile ambacho umekifanya katika milingoti mitatu ya Kagera Sugar, si kitu kidogo japo mmepoteza. We ni mlinda mlango, unaiona timu kutokea nyuma. Wapi mlipotea na wenzenu kuweza kutumia nafasi na kuwaadhibu?
Hapana, si hatujapotea. Ni mistake tu kwenye mpira kwa sababu ukifanya makosa ndio unaadhibiwa. Wamepiga pasi zao nzuri, wamepata kushinda, lakini sio kusema kuna sehemu tumekosea, hapana. Kama wewe ulikuwepo uwanjani umeona mpira jinsi ulivyokuwa unachezwa. Namshukuru Mungu mpira umeisha, tumepoteza, tunajipanga kwenye game ya Prison.
Plani ilikuwa ipi? Kuja kuondoka na alama moja, pointi tatu ama la?
Plan ilikuwa pointi tatu. Plan ilikuwa pointi tatu asilimia zote tulikuwa na plan hiyo. Watatu, watano, wawili. Yeah.
Na yapi labda kocha Baraza alizungumza na nyinyi kabla mchezo kuanza?
Alituambia tuwe makini, tuwe makini kwa sababu wao wana wachezaji kidogo akili zao zipo zime yani tuseme wanajiongeza sana. Kwa hiyo mwalimu akatusisitiza kwanza tu concentrate muda wote, tuwe on toes muda wote. Yeah.
It was nice the first half where we controlled the game the way we wanted, on the ball and attacking the spaces and creating the spaces that we knew we could create. We understood the situation very well. We scored 2 goals. We could score 2 or 3 more, but second half, it's true that also because of the tiredness we have, the games we are accumulating, we decided to change a little bit the plan, at least in defense, to control the game from the defensive area in a middle block. But also we knew that we needed to keep the ball, or at least to take advantage of the spaces they were going to leave in the counter-attacks. And our decision